Likizo ya wanafunzi baada ya miezi 7 ya mapumziko kutokana na mlipuko wa virusi vya korona hatimaye imefikia tamati, shule zilizokuwa zimesalia kama mahame zikianza kupokea wanafunzi. Katika shule ya upili ya St Peter's Mumias Boys, kila mwanafunzi anapoingia anapimwa kiwango cha joto mwilini kabla ya kunawa mikono na kisha kukaguliwa mizigo yao.
Tuna water points vile mnavyoona kila pahali, ndiposa sasa vijana wakiwa shule waweze kuosha mikono, kuwa wasafi. Tunatazamia wanafunzi wetu wote waje wakiwa katika mask. Hii itakuwa desturi sasa, hakuna kule kusalimiana.
Iwapo mwanafunzi yeyote atadhihirisha dalili zozote za COVID-19.
Shule yetu ina zahanati hata kama sio kubwa sana, lakini it's a smaller wing ya isolation ambayo tupo nayo. Kwa mfano sasa wanafunzi wakija na tuchukue ile temperature na tuone ya kwamba hii temperature iko juu, basi itabidi ule school nurse na clinic officer waweze kumuisolate huyo mwanafunzi, basi na tushirikiane na wale maafisa wa medical team ili tuone tu ni jambo gani lipo.
Kulingana na kauli ya waziri wa elimu Profesa George Magoha hapo jana, wanafunzi wote waliosalia nyumbani wanatarajiwa kurejea shuleni baada ya muda wa wiki 2. Iwapo hili litafanyika, Cosmas Nabungolo, mwalimu mkuu hapa, anasema kuwa itakuwa wakati mgumu kwao kutokana na uhaba wa madarasa na walimu.
Wanafunzi wa hapa wakija wote, tunahitaji madarasa zaidi ya 68, na ukiona shortage ambayo tutakuwa naye ni karibu madarasa 40 ambayo yanaweza yaka suffice kama tuna observe ile rule ya social distancing.
Katika shule ya upili ya wavulana ya Mabole, eneo bunge la Butere, ujenzi wa madarasa mapya unaendelea, lengo haswa kujaribu kutegua kitendawili cha uhaba uliopo, japo haijulikani ni lini atakamilika.
The biggest challenge that we have, we are waiting to see when they will be asked to receive the other classes. Then the board will have to decide what to do. If they'll make makeshift classrooms, then perhaps otherwise without the makeshift classrooms, we will not be able to take care of the 20 students per class requirement.
Licha ya hayo, Benjamin Osing, mwalimu katika shule hii, anasema kuwa ameweka mikakati kabambe ya kuzingatia maagizo ya Wizara ya Afya dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19.
There is a morning and evening capture for temperature. The school has organized for thermal guns. They are already in school. And teachers have also been trained. The security has also been trained on how to use them. Teachers are also coming in. We are taking their temperatures in the morning and when they will be leaving. We have also done dormitory allocation because all of them are boarders. And we have three dormitories. Those three dormitories are going to take care of them with each bed having 1 meter apart. And vertically also we have to use the beds that can follow the protocols of at least 1 meter.
Titus Ouma, Runinga ya Shahidi, Kakamega.